Mtu dunia hii atakutumikia siku zote, akuletee chakula mezani mpaka gisi atakufa. Ujue Mungu akiruhusu mtu akupe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne atachoka. Kwa hiyo ukiona unapewa, usifikirie kwamba ni kawaida, ni neema. Ukipewa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, chukua jembe, ingia mwenyewe shambani, ili na wewe uwe mtoaji kwa watu wengine. Anayetaka kupewa kila siku hawezi kuendelea, atabaki chini siku zote, maana mkono unaotoa unakuwa juu ya unaopokea siku zote.
Very deep, my daddy.
Mungu anakuwa juu ya watu wote, sababu ndiye anatupa kila kitu. Ndio maana hata kwenye Biblia mwanamke lazima anyenyekee, kwa sababu Biblia inasema tamaa yake yote, mahitaji yake yote itakuwa kwa mume wake. So lazima upendo, usipopenda mwanamke lazima, sio mimi, ni Biblia inasema.
Ndio.
Yaani kama Biblia inasema tamaa yako yote, mahitaji yako yote itakuwa juu ya huyu mwanaume, lazima unyenyekee. Utafanyaje? Ndio maana mimi nashauria wanawake mfanye kazi, maanake ukiwa na hela yako hata mwanaume hautanyenyekea kama mtumwa. Hata kikuita na kuita kwa heshima, hata kikuheshimu na kuheshimu maradufu, sababu una uwezo wa utendaji.
Kabisa, kabisa daddy. Come on.
Mwanamke unaogopa mwanaume mpaka unataka ingia chini ya kitanda? Hapana. Upendo sio woga. Upendo sio mitetemeko. Muheshimu na muogope kwa upendo, sio ati muogope kama simba ya kukua.
Hey.
Unajua ule woga inatokana sawa hauna nini. Usifikiri watu wengi wanakuchukia sababu na sura mbaya. Usifikiri watu hawakupendi sababu wewe ni mfupi, wala sababu na miguu mipana, wala na midomo mikubwa. Ni kwa sababu hauna hela. Mtu mwenye sura mbaya hela yake nasafishaka uso na watu wanampenda. Mtu mfupi, ufupi wake unarefushwaga na hela na watu wanampenda pamoja na ufupi.